Imeweza kuwa na shutuma hizi.
Tuna target sana sana masuala ya uwiano na amani.
Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, IEBC will conduct a free and fair election.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Mionzi ya Coco FM awamu ni ya saa 1. Hujambo na karibu, naitwa Joseph Jira. Tunaanza na taarifa ambapo nyati aliyekuwa akiwahangaisha wakazi wa eneo la Ruruma, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, hatimaye ameuawa. Mnyama huyo hatari ameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa kulinda hifadhi za wanyamapori nchini KWS. Nyati huyo alionekana maeneo ya Mikomani ambako alijeruhi watu wawili na kisha kutoweka, na baadaye alionekana tena maeneo ya Viziani ambako pia alimjeruhi mwanamke aliyekuwa akitoa mahindi shambani mwake. Chifu wa eneo hilo Joseph Boza anasema mnyama huyo amekuwa akivutiwa na mahindi sehemu hiyo na kuwataka wakazi kuhakikisha wanachukua tahadhari. Amesema aliyejeruhiwa ametibiwa katika hospitali ya Mariakani.
Kuna nyati walitoka katika mbuga ya Tsavo. Jana tulipata taarifa kwamba walikuwa ni wawili wametoka, na mmoja alikuja maeneo ya Kaloleni na mwingine akaja hapa Rabai. Tulifuatilia, officers wakaja ule usiku lia, lakini kwa bahati mbaya akaingia katika sehemu iliyo na mahindi na baadaye akapotelea kwa sababu alikuja usiku. Kwa hivyo leo asubuhi tumebaini kwamba alijeruhi kijana ambaye hakujua kwamba alikuwa yuko, kwa sababu alidhania walipokuja walikuwa wameweza kumuua yule nyati. Na yule kijana kwa sasa tumepata amechukuliwa, amepelekwa hospitali kutibiwa.
Mamake mmoja wa vijana waliojeruhiwa ameshinikiza maafisa wa KWS kuhakikisha wanadhibiti wanyamapori ili kuepusha hasara kwa wakulima, vile vile maisha ya binadamu.
Kwa niko kwa jiko ninapika, ninaona mwanangu akaja akapita akaenda hivi, nimetazama hivi, nimeshutukia kuona huyo mnyama. Nikasikia mtoto wangu apiga kelele, mama mama. Nikajitokeza na naangalia mtoto wangu ameangushwa, anaburutwa. Nimepiga kelele, mimi sikupata msaada wowote, maana ilikuwa ni usiku, hata ulikuwa hatujui kama huyo nyama ameenda wapi.
Huyu hapa Hamisi Kaingu, mmoja wa vijana waliojeruhiwa na nyati huyo.
Nilikumbana na nyati aliyetoka kusikojulikana na kunivamia na kunigonga mkono wa kulia na kuanza kunivuta chini. Nilijitetea kwa kutupa mkono na ile shati nilikuwa nimevaa ikakatika na kuanguka chini. Nilitoroka mbio na kuelekea ndani ili kutafuta msaada.
Tukisonga mbele ni kwamba serikali imeripoti ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya kiufundi TVET kutoka 340,000 hadi 700,000 kila mwaka. Hata hivyo, katibu wa idara ya mafunzo ya ufundi Dr. Esther Athara Muoria amesema serikali inakumbwa na changamoto ya uhaba wa fedha za kuendesha masomo katika taasisi hizo. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa ufunguzi wa kongamano la Young Africa Works in Kenya TVET, Dr. Muoria amesema kuwa ongezeko la wanafunzi katika taasisi hizo limeongeza mahitaji ya rasilimali ili kuwezesha utoaji wa mafunzo bora.
Hakuna mahali hii ulimwengu pesa imewahi tosha. Kwa hivyo mambo ya pesa ni mambo ya kuendelea kufikiria kama serikali ama kama TVET institutions. Ndio tunasema tunataka kufanya kazi na development partners ndio tuweze kuzima zile mashimo haiwezi zimika hapa kwetu kwa sababu.
Msikilizaji, moja kwa moja hii leo tuko na naibu mwenyekiti wa chama cha DCP Cleophas Malala kwenye laini ya simu, na bila shaka tunazungumza mawili matatu. Bila shaka Bwana Cleophas Malala, kama unanisikia, hapa ni Coco FM, na labda moja kwa moja tukienda katika swali letu la kwanza katika mahojiano yetu, DCP imekuwa mstari wa mbele kuunda msingi wa mabadiliko ya kisiasa nchini, malengo labda ikiwa ni kuwapa nguvu vijana, lakini sasa hivi tunaona msimamo mbadala, labda kwa mfano tofauti ikijitokeza tu bana baina ya Rigathi Gachagua na vijana wa kizazi cha Gen Z, labda hali ikoje?
Kwanza kabisa mimi ni naibu kiongozi wa chama cha DCP, sio naibu mwenyekiti.
Kunradhi kwa hilo.
Ya pili, sijaelewa swali lako kusema kwamba kuko na shida kati ya kiongozi wangu Rigathi Gachagua na Gen Z. Sijaelewa swali lako specific on ni kituo ni nini kimefanyika kusema kwamba kuna mvutano kati ya vijana na party leader wangu.
Sasa hivi kile ambacho kinajitokeza ni kwamba tumeona mambo yanabadilika kidogo, vijana wameanza kugeuka upande wa Rigathi Gachagua, ni kamba wanaanza kumgeuka, na tumeona sana sana chama cha DCP kimekuwa upande wa vijana. Labda kuna tatizo mahali.
Mimi swali lako si la kujibiwa kwa sababu sijaona tukio kama hilo.
Aha.
Yaani sijui umetumia ripoti gani ama umetumia nini kusema kwamba vijana wameanza kumgeuka. Ni vijana wa gani, wangapi, wapi, siku gani, kipimo chake ni nini? So kidogo sitaki kujibu swali ambalo halina direction ile ambayo tunataka, ambaye naelewa vizuri, because siwezi jibu swali tu kwa sababu kimeulizwa.
Aha.
Naam, so labda ungefafanua vizuri, vijana, kulikuwa na kikundi fulani ambacho kilisema fulani, alafu so that we respond to the exact incident you are referring to.
Mheshimiwa, mnafanya nini sasa hivi kuhakikisha kwamba mnazungumza na kuhakikisha mnawavuta vijana kwa pamoja? Labda hilo swali halikueleweka vizuri.
Naam, sisi kama chama kwanza, mnajua vizuri sana the ideology that laid our foundation is Skiza wa Kenya, kwamba sisi kazi yetu ni kusikiza jinsi vile Wakenya wangependa vitu zifanyike in terms of policy making, in terms of decision making, alafu tunasukuma agenda hiyo kama chama. Sasa hivi tumesikiza Wakenya na Wakenya wengi wanasema wanataka mabadiliko, wanataka uongozi wa vijana, na sisi kama chama tumesema kwamba tutasimamia na huo mwongozo ambao Wakenya wamesema kwamba wanataka generational change, na ndiposa sisi kama chama tumesema kwamba we are going to have subsidies wale aspirants ambao wanaenda kusimama katika nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi ambao unakuja. Kuna special zile interest ambazo tunaenda kuangalia tuweze fanya wale vijana wapate nafasi nzuri katika chama. Kwanza tunaenda kuhakikisha kwamba pesa ambazo wanaenda kulipa haziendi kutoshana na zile pesa ambazo aspirants wengine wanalipa. Kwa mfano kama wabunge, tumesema kwamba wabunge wengi wanalipa shilingi 100,100 ndio waweze pata tikiti ya chama. Sisi tumesema vijana watalipa shilingi 5,000 peke yake, vijana watalipa shilingi 5,000.
Okay.
Vile vile pia tumepatiana nafasi mzuri katika all our nomination slots.
Okay.
Tumesema zinaenda katika vijana so that we give them an opportunity waanze kujikuza katika safari ya uongozi.
Okay.
Na ukiangalia sasa hivi DCP ndio chama peke yake ambacho kinasukuma ajenda ya vijana, kwa sababu chama ajenda ya vijana ni kuyazungumzia na kuiangazia yale mambo ambayo yanafinya vijana, mambo ya unemployment, mambo ya serikali kuwafinya kwa masuala ya taxes. Umeona DCP ndio imekuwa mstari wa mbele kuangazia hizo maneno, maneno ya extrajudicial killings.
Okay.
So kidogo tunajiona kama chama ambacho kinapeana nafasi kwa vijana na uongozi wa vijana.
Okay, Mheshimiwa, najua you have other engagement but just a quick one. Anayejua ugumu, ukubwa na udogo wa kiatu ni yule ambaye anakivaa.
Naam.
Umekuwa wewe kama kiongozi ulisaidia pakubwa kuweza kupatikana kwa serikali hii ya KK kipindi hicho ukiwa SG.
Yes.
Sasa hivi upo nje, umeangalia maovu na umezungumzia maovu mengi kuhusiana na yanayoendelea katika serikali ya sasa hivi. Ni kwa nini usingeweza kutoa haya maovu yote wakati ulikuwa ndani, mheshimiwa?
Naam. Ni kwa sababu tulikuwa tumeingia kwa serikali mwaka mmoja peke yake. Kumbuka mimi nilikuwa kwa ofisi miezi 13 peke yake.
Ndio.
Mimi sikuzaliwa kule kwa UDA. So nimekuwa kule miezi 13 na vile tulikuwa tumeingia katika serikali tulikuwa na nafasi sasa ya kuanza kuimplement zile ahadi ambazo tulikuwa tumepeana kwa Wakenya. By that time that was the first budget ambayo tulikuwa tuna implement kama chama, na mimi nilidhania ahadi hizo zitakuwa implemented, lakini hazikuwa implemented.
Kweli.
Jamaa alianza kugeuka, so Mtu akigeuka, basi pia wewe unaachana na yeye kwa sababu hauelewani na maadili ambayo anajaribu kuyaweka katika chama. Kwa mfano, mimi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua tulikuwa mstari wa mbele hata kama tuko ndani kupinga maneno ya ile finance bill ya mwaka uliopita, na hapo ndio shida zilianza.
Okay.
Wakasema kwamba sisi tunapiga serikali ndani kwa ndani, lakini tulikuwa naambia rais ukweli kwamba wananchi wanasema hawapendi hii, hawataki hii, hawataki hii. So we were victimized. So kidogo maneno ya kusema kwamba nilikuwa ndani na sikuwa nayasema, mimi nilikuwa Secretary General. Kazi ya Secretary General ni msemaji wa position ya chama, sio hausemi position yako, unasema position ya chama. So kuna masuala mengine ambayo mimi nilikuwa nayasema kwa sababu ya ile ofisi ambayo mimi nilikuwa nakalia, hata kama sikuwa nayaamini, lakini kama ni msimamo wa chama, basi mimi na kazi yangu ni kama kipaza sauti.
Okay. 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 Acha tukuruhusu uendelee na shughuli mheshimiwa, lakini by elections za Magarini zinakuja, mmejipanga vipi?
Tutakuwa na candidate wetu. Tuko na wale ambao wamejitokeza kwa wingi kama kijana Furaha, kijana ambaye ana nguvu kabisa, huyo ndio amejitokeza katika chama chetu, na tunangoja watangaze ile siku na deadlines za timelines za nominations, tuone kama hakutakuwa na mwingine amekuja katika chama, itabidi tumtangaze yeye nawe apeperushe. Lakini kama kutakuwa na wengine, basi tutahakikisha kwamba sisi ni chama cha ambacho kinaangalia maadili ya fairness.
Kwa all.
Tutaangalia yule ambaye atakuwa mstari wa mbele tutapeana.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi Furaha ni NEC member wetu, kijana mzuri, kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ana maadili mazuri sana. Ukimsikia ni mimi nina hakika ni kijana ambaye anaweza kuwa na uongozi mzuri kabisa.
Kwa all by elections mtakuwa na candidates.
Tutakuwa na candidates kwa all the by-elections. We shall field all candidates.
Thank you very much mheshimiwa. Tunashukuru kwa kuweza kuchukua muda wako na kuzungumza nawe sisi hapa ndani ya Coco FM.
Nitafuta kwa muda mzuri kujibu maswali hiyo ambaye walikuwa wananiuliza mara ya kwanza hiyo.
Asante sana mheshimiwa.
Asante. Thank you.
God bless.
Bila shaka msikilizaji, huyo ni katibu mkuu wa chama cha DCP Cleophas Malala, na tunaendelea na taarifa zetu ambapo Wakenya huenda wakashiriki uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 kwa kutumia kitambulisho cha kitaifa, na hii ni iwapo pendekezo la marekebisho ya sheria litafaulu. Hatua hii inalenga kuboresha uwazi na uwajibikaji katika kuandaa uchaguzi huru na wa haki nchini. Haya yanajiri wakati tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ikijitenga na madai ya kuongeza kura milioni 2 kwenye sajili ya mwaka 2022 kutoka kwa kaunti 4 nchini. Tupate taarifa za kimataifa baada ya muda usio mrefu.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Katika rubaa za kimataifa, watu 4 wameuawa nchini Angola baada ya maandamano yaliyotwaliwa na mchakato wa kupinga hatua ya serikali ya kuongeza bei ya mafuta. Msemaji wa polisi nchini humo Mateus Rodriguez amesema waandamanaji walipora na kufanya uharibifu katika benki, maduka na mabasi, vilevile magari ya kibinafsi. Makabiliano kati ya polisi na waandamanaji yameripotiwa katika tukio hilo. Vurugu hizo zimeendelea kwenye maeneo kadhaa ya mji mkuu wa Luanda. Tangazo la kupandisha bei ya mafuta lilisababisha vyama vya waendeshaji magari na abiria kuongeza nauli hadi 50%, ambapo vilianzisha maandamano siku 3 ili kupinga hatua hiyo. Takriban watu 500 wamekamatwa kutokana na vurugu hizo. Na komea hapo kwa sasa, tukutane mwendo wa saa 2 kamili. Naitwa Joseph Jira.
Hii ni Mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.